Hapa ni katika lango kuu la kuingia hifadhi hii ya Ngorongoro. Ni barabara yenye urefu wa kilomita 4.2 ambayo inajengwa kwa teknolojia ya kutumia mawe na ni barabara ya kushuka ndani ya bonde la Kreta. Na hii imetokana na changamoto ya ukarabati wa mara kwa mara, na ndipo hifadhi ya Ngorongoro ilipofikia uamuzi wa kuja na wazo la kuwa na barabara ambayo imetengenezwa kwa kiwango cha mawe.
Na licha ya kuwa rafiki wa mazingira kwa kutumia mawe, lakini vile vile tunaona kwamba hata gharama kuna unafuu wa gharama kwa kuamua kutumia hii teknolojia ya tabaka gumu la mawe. Gharama hizi ziko chini ukilinganisha na gharama kama tungeamua kutumia lami.
Pengine hii inaweza ikatoa tumaini jipya kwa watumiaji wote wa barabara hii, wakiwemo wageni wote wanaoshuka katika bonde la Kreta ambalo linapatikana katika hifadhi hii ya Ngorongoro.
Mwanzoni barabara hii ilikuwa ni mbaya sana, tulikuwa tukishuka tunapata shida, na sasa hivi wanaanza kutengeneza. Kwa hiyo tunategemea itakuwa nzuri zaidi kama hii ya kupandia sasa hivi.
Kwanza ningependa kuwashukuru wahifadhi wa Ngorongoro kwa sababu jambo wanalolifanya ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa wakati wa kushuka, especially kipindi cha mvua, kwa sababu mvua ikinyesha magari yanateleza, alafu barabara ni finyu. Kwa hiyo wanavyoweka njia ya mawe inatusaidia, tutakuwa tunashuka kwa vizuri kabisa. Wito wangu ni kwamba tufate sheria za barabara, pia tuheshimu barabara. Tukiwa tunashuka tushuke kwa ustaarabu, tushuke kwa mwendo mdogo, kwa sababu barabara itakuwa nzuri, itakuwa na shawishi.
Hapa ni katika lango kuu kwa maana ya geti la Lodwale ambalo ndio njia kuu ya kuingia katika hifadhi hii ya Ngorongoro. Na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.